Karibu katika somo letu la mwisho la kuprint report ambapo tutaangalia mambo ya msingi. Jambo la kwanza, kabla ya kuprint report, hakikisha umefanya evaluation ya kila somo. Kwa mfano, somo letu la kwanza ni civics. Evaluation ni hizi grade, performance pamoja na position. Hizi average ni average ya kila marks ambayo inaonekana hapa, sio average ya mwezi huu peke yake. Na kisha tukienda somo letu la pili history, tutaona tayari evaluation imefanyika. Tutaenda somo la kwanza geography, tayari evaluation imefanyika. Somo la nne, baada ya geography kuna English, tayari evaluation ipo. Tutaenda kwenye Kiswahili. Kiswahili hakuna evaluation, kwa hiyo tuta evaluate Kiswahili. Tutaona hizi ndio evaluation na hizi za chini tutazifuta kama tulivyoelekezana katika somo lililopita, clear content. Tutaenda katika somo linalofuata ambalo ni physics, hakuna evaluation, kwa hiyo tutafanya evaluation ya physics. Ya tayari evaluation ya physics, na hizi marks za chini au evaluation ya chini tutaifuta kama tulivyosema mwanzo, labda tuta print alafu ndio tutafuta. Kisha tutaenda katika somo linalofuata chemistry, hakuna evaluation, lazima tu evaluate chemistry. Tutaiona, baada ya kuiona hizi za chini tutaziondoa kama tulivyoona kule mwanzo. Kisha tutafuatia biology, hakuna evaluation, kwa hiyo tutafanya evaluation ya biology na yenyewe tayari ipo, kwa hiyo tutafuta hizi za chini. Ehe, kisha tutaenda mpaka masomo yote yaishe. Tutaenda kwenye basic mathematics, hakuna evaluation, kwa tutafanya evaluation ya basic mathematics na kisha hizi za chini tutaziondoa. Ni muhimu kuziondoa ili tuone katika picha nzuri zinazofuatia. Option ya kwanza haina evaluation, tutaifanyia evaluation option ya kwanza. Ehe. Ya, tutaenda tutaondoa hizi za chini, tutaenda kwenye option ya pili. Somo la option la pili lolote halina evaluation, tutaifanyia na lenyewe evaluation. Kwa nasoma wanafunzi wawili tu, hakuna tatizo sababu ni option, clear content. Na tutakuja mwisho kabisa katika option ya tatu, haijafanywa evaluation, tutaifanyia evaluation option ya tatu na yenyewe tayari, na kisha tuta clear. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya kufanya kabla ya kwenda kuprint. Sehemu ya pili tutaenda katika preparation of exam score sheet. Hapa lazima tujaze jina la shule na mtihani tunaoenda kuprint ni mtihani gani. Tuta double click hapa, tutaedit chochote hapo tunataka. Tutaweka na darasa. Mwalimu wa darasa ni nani? Class master name tutamweka hapa jina lake. Kisha tutakuja yeye anasemaje kuhusiana na wanafunzi walio score grade A, ataandika hapa maneno yake. Haya maneno lazima yawe na urefu kati ya 150 mpaka 75 ili aweze kujaza kiboma hiki na ili aweze kuonekana katika shape nzuri. Waliopata B watasemaje, waliopata C, waliopata D na waliopata F. Baada ya hapo tutaenda sehemu ya pili, academic master jina lake ni nani, ataliandika hapa na atasema kwa wanafunzi waliopata A, B, C na D. Haya anaweza akaandika kwenye karatasi halafu secretary akatype kwenye kompyuta. Headmaster naye anasemaje? Jina lake kwanza itaandikwa hapa na kisha naye atatoa comment zake kutokana na performance ya mwanafunzi, kutokana na hizi grade ambazo mwanafunzi amepata. Baada ya hapo kuna detail nyingine kama hizi: shule inapatikana wapi, location yake, box yake, contact zake, email kama inayo, pamoja na tarehe ya kufungua shule. Baada ya kuonyesha kwamba detail hizi ziko kamili, utaenda moja kwa moja kwenye go to print panel. Atakliki hapa palipoandikwa go to print panel, na baada ya kukliki hapa ataona nini ambacho kinaenda kutokea. Naomba tuishie hapa, tutamalizia katika somo ambalo linafuata.